Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Mashwishwi TV's brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za magazeti zinazokuwa zimeandikwa na kupewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 12 mwaka 2023. Nikukaribishe mwanafamilia, nikukaribishe mtazamaji wetu uweze kuungana na sisi ili kusudi uweze kujua mengi yaliyoweza kujiri sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu kubwa ambayo umetutuma ili kusudi tuweze kuifanya, na sisi tutaifanya kwa makini na ueledi wa hali ya juu kuhakikisha kuwa unakipata kile ambacho unakitegemea kukipata kutoka hapa kwetu. Karibu sana uweze kuungana na mimi kuanzia hivi sasa mpaka hapo itapofika tamati wa uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ni muhimu sana kwako kuweza kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote tunazokuwa tunazishusha kutokea hapa Mashwishwi TV. Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Oh yes, moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo limepambwa kwa maandishi ya rangi tofauti tofauti, nyeusi, nyeupe pamoja na nyekundu. Gazeti hili ukurasa mbele likisema siri ya kuongeza makalio matiti ni shilingi milioni 48. Hii ni pale Muhimbili wameweza kuanzisha huduma hiyo kuweza kuongeza shepu kwa wadada ili waweze kupendeza zaidi. Hatimaye imeweza kuwafikia hapa hapa nyumbani. Hahitaji pasipoti kusafiri kwenda Uturuki, isipokuwa ni hapa hapa Tanzania, maeneo ya Muhimbili pale unaweza kugonga hodi na kisha ukafunguliwa mlango ukiwa na kitita cha shilingi milioni 48, basi utaweza kusikilizwa na kuweza kupatiwa huduma yako ya kuongeza shape uweze kumridhisha mpenzi wako. Hii ni kwa kina dada, hii ni kwa kina dada tu. Lakini habari nyingine nasema utajiri wa watu wa Dar waongezeka kivipi? Habari hii inapatikana ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi nini ambacho kimeandikwa huko ndani. Israeli yaitaka askari 300,000, yaita askari 300,000 wa akiba waweze kuingia vitani na kuendelea kukipiga kwenye vita kati ya Israel na Palestina ambayo kwa hivi sasa imechukua sura mpya ama imepamba moto zaidi. Kiwanda cha meli kujengwa Kigoma, Zeki yatupa mapingamizi ya CCM ACT. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nasema elimu waliorudi shule baada ya kujifungua wafikia 800, wafikia 8,000. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa ndani zimeandika kitu gani ukiwa umeshika wewe mwenyewe. Moja kwa moja tunalipa kisogo gazeti hili na kamata gazeti la Nipashe. Muhimbili yapata suluhu tiba yake, yasimika mtambo wa kisasa unatibu pia saratani, homa ya ini, uvimbe katika kizazi. Habari hii imeandikwa ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ziara Samia India yaibua neema soko la mbaazi. Ni soko la mbaazi. Ziara ya Rais Samia huenda ikaleta neema kutokana na ile safari yake ya kwenda kule nchini India. Wananchi walivyo hatarini, mradi tata wa dhahabu Chunya. Chunya ni huko Mbeya. Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukajua mengi yaliyoandikwa ndani ya gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na ninalo pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linasema matunda ya Samia India haya hapa. Akaribisha wawekezaji wa India kuwekeza nchini, lakini pia Mpango asisitiza kuacha kuuza korosho ghafi nje. Rais Mwinyi Aipongeza serikali ya Finland. Lakini Benki ya Dunia yaahidi kuendeleza ushirikiano na BOT. Wahukumiwa miezi 6 jela kwa kuzamia Afrika Kusini. Ili ni gazeti la Majira. Wamepigwa miezi 6 jela kwa kuzamia Afrika Kusini. Nafikiri ilikuwa ni kinyume zaidi ya taratibu za kiuhamiaji kwenye nchi za watu, ndio maana adhabu hii imeweza kuwakuta hawa majamaa. Unaweza ukaisoma habari hii kwa undani zaidi kutoka kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kama hata nakala yako hivi sasa, alafu tuende sawa, utanielewa nini ambacho nilikuwa nakwambia hapa. Lakini nakamata mdogo mdogo tu na ambana gazeti la Habari Leo. Gazeti hili linasema Samia ajivunia kasi ya uchumi, Mpango aita uwekezaji korosho, ataja mikakati. Ni mikakati gani hiyo? Basi unaweza ukaijua hapa mara baada ya kusoma gazeti hili la Habari Leo ambalo linamuonesha Samia hapa kutokea kule nchini India akiwa na wenyeji wake katika ziara yake ambayo alifanya siku za hivi karibuni. Naam, twende kwenye gazeti la Wamachinga. Ziara India imelipa, uhakika soko la mbaazi tani 200,000 kwa mwaka wapatikana, lakini shilingi bilioni 626 kujenga meli mbili kiwanda cha meli Ziwa Tanganyika. Hili ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Dr. Mpango kusafirisha korosho ghafi mwisho 2026. Lakini tunakamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, linasema kasi ya Rais Samia ya waibua wachumi, lakini Rais Dr. Mwinyi mtendaji mkuu makumbusho ya Oman wateta, lakini siku 30 za chongoro moto Sumbawanga umewaka huko. Gazeti la Uhuru hilo, gazeti la Uhuru kweli daima, likiwa limetanabaisha hayo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma nini hasa ambacho kimeweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti linasema baraa la Max Yanga ampindua Skudu Mkude kuibukia Azam. Lakini Manula Inonga kumekucha, Gori Gofu sheria zake kiboko, huku Bareke kule Feitoto, Tabora uto yaliamsha mapema. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika hayo, unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani. Lakini Majira michezo ninasema kuiona Simba Al Ahly buku 7 tu kwa Mkapa. Yes, ni hivi vinivyo kuelekea ile ligi ya Simba, mechi ya Simba na Al Ahly ambayo itachezwa tarehe 20 Oktoba kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini hapa leo michezo, Tanzanite yaifuata Nigeria. Mwakinyo aitunushia misuli TPBRC. Huyo ni Mwakinyo bana, mara baada ya ile adhabu yake ya kufungiwa kushiriki ngumi kwa mwaka mmoja, basi ameitunishia. Manake Mwakinyo ataendelea kuzichapa tena labda mwakani majira kama haya, mwezi wa 10 hivi ndio anaweza karuhusiwa kukipiga kwenye ngumi. Wamachinga Sport ndio gazeti ambalo niko nalo hivi sasa mkononi mwangu, linasema Robertinho tutawafunga wote ligi ya mabingwa Afrika. Simba yatuma salamu za kibabe kwa Al Ahly. Tanzanite kuivaa Nigeria baada ya kuichapa Djibouti 7 kwa bila. Gazeti la Wamachinga hilo. Lakini gazeti la Sport Tanzania leo, funga kazi mechi ya Simba Al Ahly, ikimuonesha picha ya Fondoh Malone, ukuta umeme ukuta wa Jeriko. Lakini gazeti la Mwanahabari michezo, Tanzanite yasonga mbele kibabe sasa kuivaa Nigeria. Simba yatoa kauli nzito kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Lakini pia gazeti la Mwanahabari, fursa kibao ziara Rais Samia India. Bashungwa atoa siku 14 kukamilishwa kwa kivuko cha MV Mara. Hayo ndio magazeti ya siku hii ya leo bana, yakiwa ameandika hayo mengi zaidi, basi unaweza ukakamata nakala yako na ukaweza kusoma kwa undani zaidi kipi ambacho kimeweza kuandikwa. Nikwambie tu ahlan wa sahlan, na huo ndio uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo.
Usikose kutizama, usikose kuangalia kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Mashushi TV, the brand of East Africa. Hakikisha unakamata nakala yako na kisha unasoma kwa uzuri kabisa habari ya leo kutoka kwenye magazeti. Nikwambie tu usisahau kubonyeza button ya subscribe na kisha alama kengele, alafu tuende sawa mtu wangu. Oh yes.